Katika eneo hilo la Bonde la Ufa ambapo taharuki imetanda katika eneo la Kaptien, kaunti ya Trans Nzoia kufuatia mzozo wa zoezi la ugavi wa shamba la ekari 132 baada ya serikali kujiondoa kwenye mvutano huo ambao umechukua miaka mingi kotini na kuchelewesha zoezi hilo. Serikali imejiondoa kutoka kwa mzozo huo wa miaka mingi wa kung'ang'ania shamba hilo lililonunuliwa na wanachama 18 miaka ya 1970 kufuatia mvutano kati ya jamaa wa wanachama ambao sasa umezua taharuki, huku kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia Gideon Oyagi akiwataka watafute njia mbadala ya kumaliza utofauti wao.
Hii shamba iliyo iko nyuma yetu hapa, shamba ya wazee wetu, na hii shamba haina gesi.
Baadhi ya watoto wa wanachama walalamikia kutopata suluhu kwa mzozo huo.
Gesi iliisha zamani, na iko watu wanalima hii shamba, wamelima for the last 8 years. Wakili mwenyewe Bosek alimaliza hiyo kesi aka evict Margaret Wanjiru mwenye alikuwa kwa hii shamba hii, akafanya eviction. Baada ya Margaret mwenyewe kuondoka, akakalia hiyo kiti, akaanza kulima hii shamba mpaka saa hii.
Nataka kukumbusha Bosek, maana Bosek ndiye ametunyanyasa. Tunaenda subdivision, yeye anatangulia kupiga simu kwa administration, so tunakuwa frustrated, maana Joyce yuko ofisi ya Mama Rachel State House, so we are demanding Joyce atoke.
Anakufanyia kesi, baadaye anakurudishia, anarudi kwako kukukula. Aliona hii wazee wamezeeka, akaenda submission yake kusema ati wazee wote title holders wamekufa na anataka sasa apee father in law wake. Conflict of interest. Unaweza fanyaje kesi kwa your father in law? Mr. Bosek, keep off, toka kwa hii maneno ya hii shamba ya Kaptien.
So we are appealing to the county commissioner harakisha kwamba hii shamba wamegawa. Tuna appeal to the ACC ambaye tunasikia analima hii shamba wa expert wamalize. Tuna appeal to the lawyer naye if he has any fee ambaye anadai watu a make sure kwamba aitishe hiyo fee na wagawe shamba haraka iwezekanavyo.
Athari za kupanda kwa gharama ya maisha nchini.